Yako hapa.
Bibi yako hapa?
Kwa amekuja leo.
Hebu bibi kuja. Aya ya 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 ya. Hii ndio praise. Sema hii ndio praise. Ile praise mlikuwa mnataka ndio hii. Bibi ya huyu mzee nataka kumuona. Kiponge cha mtu. We. Ha ha. Hai. Hawa watu kiponge mtumio.
Ni baba huyu.
Eh?
Ni baba huyu.
Ni wako?
Ni wangu huyo.
Kabisa.
Kabisa.
Mama, unanijuanga?
Mimi nakujua.
Unanijua eh? Unajua mimi niko na washiriki wangu hata sijui. Ni huyu alishuhudia Sunday na akasema uko nyumbani I think. Umekuja.
Nimekuja.
Tuambie, maana mtoto alituambia huyu mzee alikuwa mlevi kabla sijamuombea.
Huyu mzee wangu alikuwa mlevi ile mbaya sana.
Yeah.
Na mimi nikaita Mungu miaka mingi sana.
Yes.
Nikamwambia Mungu, nikiona huyu mzee wangu akiacha pombe, nitakushukuru na nitakutukuza.
Yes. Amen.
Na nikaambia Mungu, nitakutumikia katika maisha yangu yote.
Yes. Yes.
Na nimeona mzee wangu ameokoka, naambianga Mungu asante kwa mahali amemtoa.
Amen. Amen. Oh yes.
Hata mimi siwezi amini.
Alikuambia unabii wake wa kwanza nikimtabiria alikuwa anataka kukimbia.
Ndio, aliniambia.
Unajua nilimkaribia hivi kwa ibada ulisikiaje?
Sasa nikasikia vitu zinanitambaa tambaa tambaa. Sasa ya mwisho silikuja kuhamia kwa akili, kwa nywele hivi.
Yeah.
Wakati nywele ilisimama nikasikia kai imesimama yenyewe.
Kama nywele imesimama.
Yeah. Sasa wonga ikaanza kunitoka toka. Baada sasa ishe hivyo ndio kani.
Ulikuwa yani wewe ulishangaa. Apostle amenikaribia, mwili imebadilika na umekuja ukiwa mzuri.
Yeah. Nilikuwa mzuri.
Kumeendaje?
What's happening? Sasa nikashindwa. Sasa kabla sasa hiyo vitu ziishe, sasa ndio ukaniita. Ukaniambia Osama simama. Mimi nikasimama tuna Osama wangu tu.
Yeah.
Sasa kifaje?
Hiyo ni kweli ya.
Ni kweli. Mimi nikaongea na wewe sasa ukatabiria, uliponitabiria ndio iko hata sasa hivi.
Yeah. Yes. Nikakupatia maji.
Maji.
Mama, ulikuwa hii ibada?
Hapana.
Hakukuwa hii ibada. Wewe tueleze vile mzee uliona ameacha pombe.
Sikuweza.
Maana aliniambia hata zingine ulikuwa hauko unalala kwa nyumba, ulikuwa unakimbia. Vile ameacha pombe, how do you feel as a lady?
Nasikia roho yangu iko na imani sana.
Amina.
Hata upendo ikaongezeka kwa nyumba yangu. Venye ulikuwa unasema hata yeye namwambia natakanga tu kama pesa siko awe karibu nami kila wakati.
Yes. Yes. Akuje mapema. Hebu mpatie haki.
Imagine.
Imagine. Hebu mpe haki. Ah! Sema yeah! Eh? Unaona, yani unasikianga tu akae karibu na wewe.
Kweli.
Hata kama ni saa 10 akuje tu hapo.
Akuje tu hapo tu.
Umuone wewe na kinyasa.
Nikizunguka nimuone hapa.
Ukizunguka. Hai. Unajua ni vizuri ukisikia mtu akisifu wake unaangalia wako kama hako. Inua mkono sema yeah! Nyinyi nawapenda. Mimi nikikosa nyinyi nitamwambia Yesu akuje. Mimi nawapenda sana. Mimi nikiwaona tu nasikianga mzuri. Sema amen. Unamuitanga jina gani nzuri? Unamuitanga jina gani nzuri?
Sweetheart, babe, ayo.
Yes. Babe. Hata wewe unajua babe? Ha?
Ndio.
Unamuita sweetheart, babe, naye anakuita aje?
Yes, yes.
Na wewe unasikiaje?
Siuli.
Mimi nasikianga poa sana nikiwa karibu na yeye.
Yes.
Hata mambo ya kutoka toka nikifika mahali, akifika, yaani nasikianga kama niko comfortable kabisa.
Yes. Ya uko comfortable.
Mambo ya kutoka hata nje nasikia sina wakati hata kidogo.
Hauna wakati. Unamuita hii jina nzuri?
Mimi namchanga mama.
Mom.
Mama ya. Namchanga mama. Hivyo tu.
Kisha ngoma inakubali.
Yeah.
Haki mko poa sana.
Yeah.
Mimi nikiwaona nafurahia sana. Sema amen. Unajua mimi nimekaa na huyu sikuwa najua hata kama ati alikuwa mlevi. Mimi tumetoka pale Manga, I think in 3 years now.
Mangu kutoka 2019.
2019.
Yeah.
Mimi hata sikujua, lakini nakumbuka nilimuona siku ya kwanza. Sasa siku nyingine niliona ameanza kuvaa kofia. Nikaambia jamaa mwingine, huyu jamaa si yule alikuwa Usama huyo. Akasema eh. Siku nyingine akachukua kwa video anacheza. Nikasema huyu jamaa, na mimi sijajua kama ulikuwa mlevi. Kumbe Mungu alikuwa. Mimi nilisikia Sunday hapa akishuhudia. Mungu abariki mama, kijana wako alishuhudia hapa. Ukambani wewe ni wapi?
Yes.
Kitu ni Mbone.
Ombone.
Yeah.
Umumo?
Ni Mokamba Mutangwa.
Mutangwa.
Yeah.
He, nakwe mumo?
Ni mwenyewe.
Muyeni. Yule atangwa timo ninyi. Atangwa timo oi na timo aingi na timo matajiri na timo medha na anointing atangwa.
Ni mwe. Yeah. Amen. Amen.
Ninge tunena nao kambani.
Sawa. Yeah.
Sema amen.
Nakuanga na shida ya sukari ya kiukoo. Mali nimetoka.
Sukari.
Yes. Uniombee sana.
We utaletea huyu chumvi. Sukari imeisha.
Amen.
Kwisha, kama una sukari imeisha, nimekupatia.
Amen.
Ukiwa na ugonjwa wa sukari nakupatia chumvi, sina balance.
Ukilamba sukari tu, ile sukari yako ni mingi ama ni low, ina balance, unakuwa normal, unapona. Kwisha, hakuna kitu kingine.
Amen.
Thank you.
Ni kama ya ukoo.
Yeah?
Kama ya ukoo manake grandmother yake ndio ilimuua.
Uh-huh.
Mama yake ikamuua, ango yake ikamuua. His aunt just wakati nimepita hivi, simepita pia amehanga dunia.
Yes. Kwisha. Sasa hiyo ni madhabahu.
Yeah. Yeah.
Sunday usitoke hapa.
Naenda kesho.
Nakwambia usitoke. Oneta nguku ziotwa ikilwe ikasioswe. Na kama utaenda ukuje Saturday.
Mm. Sawa.
Sawa?
Mm.
Enda na najua uko na tumbusi pale, uko na kashamba unakaona hapo, kuna vitu unalinda, naona uko na ndizi kwa shamba.
Eh.
Naona ndizi.
Mm.
Na kwa nini uliondete mayuneki?
Kakwete.
Ukandete na kakuku.
Mm. Mm.
Niendete nguku na matumbi ma kienyeji na indete mayu.
Mm. Mm. Sawa.
Tu?
Eh.
Sasa Saturday wewe urudi, maana Sunday tunafunja madhabahu 10 ya kiukoo. Na hiyo ni moja.
Sawa.
Thank you.
Sawa.
So,